Pamoja na hizi taasisi tulizonazo zenye mapenzi mema na serikali ya Tanzania, ziko taasisi nyingine za binafsi zinafanya biashara, zinauza nafsi za Watanzania hawa wanaoishi kule Ngorongoro kwa watu wengine kwa kuwarubuni na kuambia maneno ambayo sio uhalisia. Nikualike Mheshimiwa Mwenyekiti na timu ya wadau, andaeni safari, nendeni Msomera. Mkitoka pale, serikali iko wazi kabisa kupokea maoni yenu, maana nyie ni Watanzania, mnawasemea Watanzania wenzenu. Lakini tukienda kwenye haki za binadamu, tuangalie, tumtafiti mwananchi wa Ngorongoro, kuna vitu gani anavikosa kama haki zake za msingi, yule hasa ambaye yuko kwenye hifadhi, na kwa nini tusimtafutie hizo haki? Na ndicho serikali ya Mama Samia inachokifanya kwa sasa, kuhakikisha tunawajengea uwezo wananchi hawa. Leo wanaweza kwenda benki yoyote wakakopa. Leo wana ardhi ya kudumu na hati wanazo, hakuna atakayekuja kuwanyang'anya. Tumewatengea maeneo makubwa kabisa ya kuchungia mifugo yao, na tunaendelea kuboresha. Tunachimba mabwawa kule kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi hawa hawatupwi, wananchi hawa wanalindwa na mali zao. Ngorongoro kwa mujibu wa sheria ilikuwa sio rahisi kupeleka huduma nyinginezo, kwa sababu sheria inayolinda Ngorongoro ilikuwa ni sheria iliyotaka tusiharibu ikolojia ya Ngorongoro. Hivyo Watanzania wenzangu, Tanzania hii yote, nendeni mikoa yote Tanzania, hakuna aliyepewa nafasi ya kuitwa hii ni ardhi yangu. Ndio maana Morogoro tuna Wamasai, Dodoma tuna Wamasai, Iringa tuna Wamasai, sambamba na wafugaji wengine kama Wasukuma wako katika maeneo yote haya na wanaingiliana katika kuendesha maisha yao. Hivyo basi tusipotoshane kwenye hili. Tunapopata nafasi ya kujadili mambo haya, tuyajadili kwa matokeo halisi ya kitaifa. Ili ni taifa moja, hatuna sababu yoyote ya kunyanyasana humu ndani. Lazima tujengeane ubora wa maisha yetu ya Tanzania.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.